Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tunakuletea historia ya mtangazaji wa radio na television. Huyu ni Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema alizaliwa mkoani Dar es Salaam Oktoba 4 mwaka 1985. Ni mtangazaji wa radio na television kutoka hapa nchini Tanzania. Alipata umaarufu kwa utangazaji wake kwenye kipindi cha Take One kilichokuwa kikirushwa na kituo cha television cha Clouds. Zamaradi alifanikiwa kusoma katika shule ya msingi Muhimbili, lakini pia alisoma shule ya sekondari katika shule ya Kiislamu ya wasichana huko Kunduchi, kisha kujiunga na shule ya St Mary's International Mbezi Beach ambapo alimaliza kidato cha 4. Baadaye alijiunga na Green Acres kwa elimu ya kidato cha 5 na 6. Hata hivyo, hakuweza kumaliza shuleni hapo. Alihamia na kujiunga shule ya Hillside High International School iliyopo Bunamwaya, Uganda, na baadaye kurudi Tanzania alipomaliza kidato cha 6. Alijiunga na chuo kikuu cha St. Augustino tawi la Mwanza alipokuwa akichukua shahada ya kwanza ya uhusiano wa kijamii. Chuoni aliweza kushiriki mashindano ya Miss Mwanza mwaka 2007 na kuweza kushika nafasi ya kwanza, lakini hakuweza kuendelea na mashindano hayo ya urembo baada ya kukatazwa na baba yake mzazi kwa sababu ya kidini. Zamaradi alianza kuwa mtangazaji kwenye kituo cha television cha C2C kipindi cha mwaka 2007 hadi 2008. Hata hivyo, alikaa kwa muda wa mwaka mmoja tu na mwaka 2009 akatimkia kituo maarufu cha utangazaji cha Clouds baada ya kuona kipaji alichonacho na kuamua kumchukua, ambapo aliwika zaidi na kipindi chake cha Take One ambacho kilikuwa kikiwahoji zaidi wasanii wa filamu. Ukaribu wake na wasanii wa filamu, ambapo alikuwa akitumia kipindi chake kukosoa kazi zao na kupongeza pale wanapofanya vizuri, ndicho kilichomfanya ashawishike naye kutengeneza filamu. Filamu yake ya kwanza aliitoa na kuipa jina la Nzoa. Kisha mwaka 2014 alifanikiwa kutoa filamu yake ya Kigodoro iliyowashirikisha wasanii wengi wa Kitanzania na kufanikiwa kushinda kwenye tuzo za watu kama filamu bora ya mwaka. Lakini pia alitengeneza dokumentari iliyofahamika kwa Neno la Mwisho inayohusu maisha ya marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa mwigizaji mkubwa hapa Tanzania. Kama ulikuwa hufahamu kuhusiana na Zamaradi Mketema, alishawahi kuingia kwenye siasa na kugombea nafasi ya ubunge viti maalum mkoani Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2010. Aligombea ubunge wa viti maalum, lakini kwa bahati mbaya aliishia kwenye kura za maoni tu ndani ya chama. Kuingia kwake katika masuala mazima ya kisiasa si kwamba yeye alipenda, bali ni ushawishi wa watu wake wa karibu ambao alikuwa nao. Lakini pia hapendi zaidi kujihusisha katika masuala ya kisiasa. Anapenda kuangalia na kusoma shughuli za wanasiasa na kuongeza kuwa uwepo wake nje ya kazi hiyo unamuweka kuwa huru. Pamoja na kuwa mtangazaji, lakini Zamaradi anajihusisha pia katika uandishi wa vitabu, kwani ameweza kufanikiwa kutoa kitabu chake ambacho kilikuwa kinaelezea masuala mazima ya maisha katika jamii pamoja na mahusiano. Zamaradi ni mwanamke ambaye anapambana zaidi kila siku, anaendelea kuongeza vitu na vitu zaidi, kwani amefanikiwa kuandaa tuzo ambazo anazitoa kwa watangazaji mbalimbali wa vituo mbalimbali vya television, huku akiwa na lengo la tuzo hizo katika kutambua mchango wa watu hao katika jamii. Hii ni nadra sana kusikia mtu mmoja kuamua kuwatambua, isipokuwa hadi mashirika au taasisi kujitoa katika utoaji wa tuzo. Na hii imekuwa kwake Zamaradi ambaye amejitoa na kuweza kutoa tuzo kwa watu au watangazaji mbalimbali wa vituo vya televisheni. Mei 2 mwaka 2023, Zamaradi alizindua televisheni yake inayojulikana kwa jina la Zamaradi TV na inapatikana katika kisimbuzi cha Azam. Zamaradi TV ni channel ambayo inaleta masuala mazima ya kiburudani zaidi. Hii imemfanikishia yeye kufikia ndoto ambayo alikuwa inaitamani kila siku. Zamaradi ni mwanamke ambaye analeta taswira kwamba wanawake wanaweza. Hii inaendelea kuwapa nguvu wanawake wengine kuendelea kupambana juu ya masuala mazima ya kujitegemea wao kama wao, kwani saizi kila mwanamke ana uwezo wa kushika nyadhifa mbalimbali, ana uwezo wa kuongoza vitu mbalimbali. Zamaradi ni mama mwenye watoto wanne, ambapo watoto wawili aliwapata na marehemu Ruge Mutahaba na watoto wengine wawili aliwapata baada ya kufunga ndoa mwaka 2017. Na hiyo ndiyo historia inayomhusu mtangazaji Zamaradi Mketema. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.